Kwa majina naitwa Irene Asei, mimi ni mwanasheria nafanya kazi na asasi ya ATFGM Masanga. Tumewakutanisha maafisa watendaji wa kata na wenyeviti wa mitaa kutoka halmashauri ya mji wa Tarime katika kuwaelekeza utungwaji wa sheria ndogondogo kwa ajili ya kulinda na kutetea maslahi au haki za watoto wenye ulemavu katika mitaa yao. Lengo kubwa ya kuwakutanisha ni wa maafisa watendaji pamoja na wenyeviti wa mitaa waweze kutoa wazo ambalo hilo wazo litapelekwa moja kwa moja kwenye kamati za UDC, na baada ya hapo kamati za UDC wataandika, watachapisha kama muhtasari na kupeleka kwa mkurugenzi ili uweze kufanyiwa kazi na kutungwa kwa hizi sheria ndogondogo za halmashauri ambazo zitasaidia watoto wenye ulemavu katika mitaa yao. Lakini pia tumewaelekeza jinsi ya ulinzi wa watu wenye ulemavu au watoto wenye ulemavu, ambapo mwezeshaji amewaambia kwamba ulinzi usianze na viongozi wa ngazi ya juu tu. Ulinzi uanze kuanzia ngazi ya chini kabisa, ngazi ya mitaa mpaka ngazi ya taifa, kwamba waibue na kutoa taarifa za watoto walemavu wanaofungiwa ndani au wanaofanyiwa vitendo vya ukatili walioko katika mitaa yao, na wawe viongozi namba moja katika ulinzi wa watoto wenye ulemavu.
Kwa majina naitwa Haruna Matata, ni mwanasheria wa halmashauri ya mji Tarime. Leo tulikuwa na mafunzo kwa ajili ya watendaji wa mitaa kwenye masuala ya uundaji wa sheria ndogo, hasa namna ya kuunda sheria ndogo, jinsi ya kumlinda mtoto mdogo na hasa wale wenye ulemavu na ukatili wa jinsia, ambapo tumewaelekeza namna ya kutunga sheria hizi ndogo. Wao wanatakiwa waanzishe, then wapeleke kwa halmashauri, then halmashauri itakaa kwenye vikao vyake na baraza lake na kupitisha, then watawasilisha kwa mkuu wa mkoa na waziri mwenye dhamana kwa maana ofisi ya Rais TAMISEMI, then zitachapishwa na kutangazwa kwenye gazeti kwa ajili ya kutumia. Itakuwa na uwezo mkubwa hasa wa kumlinda mtoto mwenye ulemavu na wanawake kwa ujumla na ukatili wa kijinsia, kwa maana ya kwamba vipigo, haki zao za kupata elimu, za kulindwa, kupata huduma mbalimbali za kiafya zitasaidia sana. Kwa hiyo ni wito wetu kama ambavyo tumefundisha kwenye mafunzo, baada ya kutoka hapa watendaji hao wataenda kukaa kwenye kata zao na kuweza kutunga draft ya sheria hizi ndogo na kuwasilisha halmashauri, na sisi kama wataalamu wa halmashauri tutazifanyia kazi na kuziwasilisha kwenye mamlaka husika.
Kwa majina naitwa John Peter, mwenyekiti wa mtaa wa Chomete, kata ya Sabasaba, halmashauri ya mji wa Tarime. Kuhusu mambo ya watoto wa mtaani pamoja na watoto wenye ulemavu, sisi kama wenyeviti wa mtaa tulikuwa tukiomba serikali kwanza itutambue na itutope ushirikiano pale tunapokuwa tumewaibua watu hao, kwa sababu hao watu, watoto wenye ulemavu, watoto wa mitaani, tunaishi nao sisi katika majumba yetu au katika mitaa yetu. Na nilichokuwa nakiomba serikali iweze kukifanya, kwanza ikishirikiana na mashirika ya NGOs ambayo yamejitolea kwa hali na mali kusaidia watoto wenye ulemavu au watoto wanaoishi katika mazingira magumu au chokolaa. Serikali ingeleta elimu kwa jamii husika kwenye mitaa yetu au kwenye vijiji vyetu, ili izungumze na wananchi wenyewe, wazazi wenyewe wa hizo familia. Watoto wakitambua yale madhara na wakijua umuhimu wa kuwatunza watoto na kuwalea katika nyanja zinazostahili, nafikiri tutakuwa tumeondoa watoto hao mitaani, na pia tutakuwa tumeondoa watoto wa malemavu ambao wanazaliwa wakati mwingine kwa kukiuka tu taratibu za kiafya. Jambo la pili, sisi kama viongozi wa mtaa tuna viongozi wanaotusaidia ngazi za juu yetu. Mfano, mimi kama mwenyekiti wa mtaa nimekutana na mtoto mlemavu au nimekutana na mtoto wa mtaani. Ninapokuwa namkamata na kutaka usaidizi, kwa sababu kama mimi mwenyekiti wa mtaa sina uwezo wa kuwatunza au kuwalea. Sasa naenda hatua ya usaidizi ambao wa serikali, aidha kwenye ngazi ya kata Au ngazi ya halmashauri ambao nakutana na afisa ustawi wa jamii. Nikimpelekea watoto wale, yule afisa ustawi wa jamii hana uwezo wa kuweza kuwalea wale watoto au kuwatunza. Kwa namna hiyo moja au nyingine, tukiwapeleka hata polisi, watafika polisi pale watazuiliwa kwa muda, lakini mwisho wa siku wataachiliwa, watarudi tena mtaani. Lakini mimi nilichokuwa napenda ushauri, kwanza serikali itengeneze mfumo ambao utatuwezesha sisi kama wananchi au viongozi wa serikali za mtaa tuliopo chini wa kuweza kuwakusanya watoto hao na kuwakabidhi kwenye aidha kwenye ustawi wa jamii au kwenye mashirika haya ya NGOs, na baadaye hao watoto wanapelekwa kama aidha kwenye elimu ya ufundi, elimu ya aina yoyote ambayo elimu ile watakaopewa iwakisha imaliza au wakisha hitimu waweze kujitegemea. Kwa namna hiyo mfumo huo ukiwepo, nafikiri tutakuwa tumeondoa janga hili la watoto wa mitaani, na pia tutakuwa tumeondoa watoto ambao kizazi cha watoto walemavu, kwa sababu kama wazazi wataelimika, watajua namna ya kujikinga kusababisha kuzaliwa kwa watoto walemavu na kuwatenga watoto walemavu, kwa namna moja tutakuwa tumepata jamii iliyo bora.
Asante.
Ya, karibu.
Mimi nilikuwa tu naomba sheria ndogondogo hizi za watoto walemavu, nilikuwa naomba kama kweli zitatia ufanisi kutuwezesha sisi wenyeviti wa mitaa, na baadaye tunazipeleka halmashauri na hatimaye zinafika mikoani na kuweza kuendeleza zaidi, ili angalau hizo sheria kweli ziweze kutusaidia sisi, kama zinaweza zikafika huko na wakatusikiliza na wakaweza kuzitoa haraka ili tuweze kuzifanyia kazi, kwani ni msingi sana kwa hao watoto ambao ni walemavu na wasiweze wazazi wao kuweza kuwaficha ficha humo ndani, ili ziweze kuwasaidia hata hao watoto na baadaye watoto wale waweze kuwa ni watu wa kujenga taifa letu la Tanzania.
Wito wako kwa wazazi kuhakikisha wanaibua watoto wenye ulemavu na kuwapeleka shule.
Watoto, vitu kama hivyo vikishafanyika, kama kweli watatimiza, na nafikiri hata wazazi na wenyewe watakuwa na moyo, hata hawatakuwa na ile ya kuficha tena watoto ndani. Maana mara nyingi watoto wanafichwa kwa sababu ya kukosa ile hata ule huduma tu, wazazi wenyewe wanakufa mioyo. Lakini kama hizo sheria zikitungwa vizuri na tukiletewa hizo sheria na kwenye mitaa na kwenye vijiji, zinaweza zikatuletea manufaa.
Kwa hiyo bado tuna kazi ya kufanya sisi kama viongozi, sisi kama watu ambao tumepewa dhamana ya kuwalinda hao watoto. Sio kwamba tunatakiwa sisi ndio twende tukawalee tuwapeleke majumbani. Kwanza anaweza akakuchinja, uongo jamani, au akakuibia. Mtoto aliyekaa mtaani kwa kipindi kirefu anaweza kukufanyia jambo baya sana. Tunachotakiwa kufanya ni kuisaidia jamii ambayo inalea hao watoto. Twende tukaongee na wazazi na walezi, watimize majukumu yao. Wazazi na walezi wanafeli, ndio maana watoto wa mtaani kila siku wanaongezeka, na akifika huko anaenda kuita na rafiki yake, twende mtaani, bora kukaa mtaani kuliko kukaa nyumbani. Na vitu vinavyowatoa watoto majumbani ni ukatili wanaofanyiwa majumbani. Mama Kibasa shahidi. Uongo mama? Mama amekuwa akiniletea watoto, lakini hao watoto ukifuatilia wanafanyiwa ukatili majumbani. Na huyu mtoto ukitafuta sehemu nyingine ukamtoa pale ukampeleka, kumbuka alikuwa haendi shule, haogi, hafanyi shughuli yoyote ya nyumbani, lakini ukimtafuta sehemu nyingine ukampeleka tena, inawezekana kule hana uhakika wa kula milo mitatu, lakini ndani anaishi tu kwa amani, anaishi, anasoma na anakuwa kwanza darasani, lakini anakaa mtaani, haendi shule, arudi nyumbani. Unamwona kama vile yani labda huyu mtoto ni mtukutu sana, lakini ukatili anaofanyiwa nyumbani na mzazi, tena unaweza kukuta ni mzazi wake wa kumzaa au mlezi.
Kwa hiyo sasa tumeitana hapa tuwe na kauli moja kwamba namna gani ninyi kama watawala wa ngazi ya chini kwenye grassroots tunashirikiana vipi na sisi ambao tupo kwenye halmashauri kwa lengo la kusukuma gurudumu la pamoja ili kuhakikisha kwamba ulinzi Mustakabali mzima wa maslahi ya mtoto unazingatiwa, ili pasiwepo na mtu wa kumnyoshea kidole kwamba sisi wenye vita tuhusishwi. Sisi mmekuwa mkisema hivyo, sio? Sisi huko hatuhusishwi. Sasa tuvunje ile mipaka ambayo inafanya wenye viti na watendaji kwamba msihusishwe. Tukae kwa pamoja, tuwe na kauli hii moja.